Yatwa.
Na Mungu alipomuumba mwanadamu,
Naa kore peyie naa eiteyia Enkai nkerai oltung'ani,
Mungu alimpa mwanadamu utaratibu wa kuishi katika dunia,
keisho Nkai yaani nkerai oltung'ani yaani namna nawueine to dunia polepole akiti.
na utaratibu ambao mwanadamu anafaa kuishi nao,
Naa kore ina kini nayieuni pee ewuon nkerai oltung'ani tiatua dunia.
utaratibu huu uko katika Uislamu.
Ore ina kitinyinyukata nalo oltung'ani polepole ketii atua salam.
Nafikiri mzee wangu angetueleza anaitwa nani.
Na kajo maraka ikiyieu naa peeliki yiok olpayian ajo ng'ae era ayo magaake
Farisha.
Ya.
Magacay Farisha.
Mperesian, anaitwa Mperesian.
Asanti sana.
Mperesian ya.
Nila Tarwen.
Haya,
Mperesian na Tarwen.
kuna swali lolote labda ungependa kuuliza?
Yedogo ta warsati ala khaba gerkado ta warsati. Sabu silami agarta gone.
Woitongaba.
Anasema ako Saidi.
Ako na swali?
Ako na swali.
Katin tawle gumbukutan.
Haya, uliza mzee.
Sorso.
Usudoni kasa ya gijijo usudoni bondona anna fora kijira.
Anasema nataka kujua hiyo kazi vile atafanyika, na mimi saa hii niko fora kwa sababu watoto iko pande ile.
Haya, kwanza
Wora.
Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu
Salam adini hii yewa.
Ni dini ya Mwenyezi Mungu aliyompatia manabii wake wote.
Adini hii yewa he wa ergano dije ergano tu mansi je dini Islam.
Na Uislamu ulikuwepo tangu zamani.
Salam la kutoka gora tore.
Na naomba mwalimu unifungulie kitabu cha Qur'ani sura ya 10 aya yake ya 19.
Malimola wa andaho Qur'ani sobaho yani ndiye tomoni show sagal.
10:19 Qur'an al-Hakim.
Inasemaje?
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam, ila kundi moja, wote wanafuata dini ya haki.
Ndiyo, Unaona, wakati wa zamani huko nyuma kabisa, wakati wa Adam,
Agata mandi gorat yani orat gorat beti yo gorat endi gora weli nyenyet koso be mandi weli nyenyet koso be Adam ele de
watu wote walikuwa kundi moja,
enye tu man kiras etogal ai
na wote walikuwa wanafuata dini ya Kiislamu, dini ya haki.
Tumala dini Islam ra ane dini ya haki la dini as.
Kwa hiyo wakati wa Nabii Adam watu walikuwa ni Waislamu.
Mandi yogorat Adam la khabo waas etore sobe weli mandi weli nyenye sobe yani dini imanda la khabo asilan kalda ko dan mal khabo.
Baadaye watu wakaja wakaitilafiana,
Enye dimiye mboka yani woroso ihe yan sohade.
Watu sasa wakawa na dini tofauti tofauti.
Enye yimiyo oliba ijoga enye yani dini ho tofauti akene.
Na katika Qur'ani Mungu anasema
Qur'an gala wa kama esaya
ya ayuhan nasu, enyi watu,
weli nyenye
inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, yani mimi Mungu nimewaumba nyinyi watu kutoka kwa Adam na Hawa.
Wa kama esaya yani abindi yana dingoso baje jo abardindi yan ana dingoso baje abina damele de abardin la Hawai ijele de magahije.
Kisha Mungu anaendelea kusema
Toro akhino dama idaya.
Waja'alnakum shu'uban wa kabaila. Kisha Mungu ametujalia sisi wanadamu makabila tofauti tofauti.
Toro akhnasatu susuniso baada yani dodi ye kabila ye tofauti ninyo innogele.
Na mataifa, yani nchi tofauti tofauti.
Ilalla doro idimanta ilenga Nairobi yani ilalla ili ye doro isidende sobaje.
Lakini lengo la Mungu kutuumba sisi tukiwa makabila tofauti tofauti,
Lakini wiya wa hinno kibisa tiringino dodi ye.
Mungu anasema katika Qur'ani,
Wa khulanga mesaya,
anasema litaarafu, kwa sababu ya kujuana.
Yani iskaranda din iskaratan jawahida.
Lakini katika sisi wote sisi
innodu malladoro
aliyembora katika yetu, yani aliyembora kati yetu sisi
ayolerka yani oiturume innogoyaga
ni yule anayemwabudu Mungu
akiye wahwati
na anatekeleza maamrisho ya Mungu.
Adaka.
Anasema nimesikia.
Haya.
Aye warwar sokide aseme.
Haya, sasa mzee wangu,
manda aderga,
wewe pia unatakiwa uwe Muislamu.
Adila adiye jidal hagane salam ke sola dona,
ndiyo kesho
alafu sasa
Mwenyezi Mungu aweze kukupeleka mahala pazuri.
Deder ka jibringat koloso idiwe idi nyanyetida.
Mzee, kwa upande wako
angaga
umeonaje?
Adama agarte derga manda.
Je, ungependa kujiunga na Waislamu?
Ate ye salam ke sadonda
Arlaga tikijirola.
Ya
Arla tikijirola.
Oralai.
Tikijiro.
Anasema hata kila siku ni kama mtu ile iko tu. Aye maswali la kasuka. Hiyo. Seria. Ngai. Ngai.
Mwambie hivi, leo wageni wametembea huku, leo wageni wametembea katika hii mji.
Aya. Seria nasi yake iyo igera subati kore na kulo mgeni kulo mgeni lang yoto na alkola lang nakamu lana misikiti ang nako nake oto peibundusha iltung'anak lomon kumok neitibiu aitoki iltung'anak oomoyia nkulie mada eikaja ntokitin kumok keotinye rerei supat.
Na wageni ni wa Mungu, si wageni wabaya.
Kwa hivyo karibu. Ore naa kulo mgeni mara ilmugeni torrok, iltung'anak eoponu ake rerei lenkai, iltung'anak supati.
Sasa mimi mwambie naitwa Yahya na mimi Muislamu.
Kejo kaji nanu nkarna ai ele Mwalimu Yaya naa Silamiyara.
Naye tuambie jina yake.
Tejo naa aitoki iyie nkarna ino naa aitoki nilimu sii naa dini nira. Naitwa Lola Larao. Lola Larao.
Habari mzee wangu. Habari mzee wangu.
Ya. Anasema anakubali ya kwamba iko manabii hawa wanaitwa Alkibareta au Ergano kwa lugha nyingine.
Na naamini kuna vitabu vya Mungu.
Niyiolo ajo keetae ake nkitabuni Enkai.
Asa.
Kejoke anasema ni ukweli.
Na anaamini Mungu ni mmoja.
Sakiyewa kokandai ala aruma arumata arumesata. Anasema tunajua kweli Mungu ni mmoja.
Na katika hao manabii anawaamini, amewahi kusikia nabii anaitwa Muhammad?
Wotangolo na lokibareta iyolo idining'o loji Muhammad. Kejo anasema nimesikia.
Umesikia? Mwambie huyu nabii ndio ametumwa kwa watu wote. Mwambie huyo nabii Muhammad ndio ametumwa kwa watu wote.
Ertano da derka Muhammad lesi usu enye tu maliso erge.
Na alikuwa ni mtu wa watu.
Yeah.
Na alikuwa ni mtu wa watu.
Yaani mtungana loltung'ana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na huyu nabii alikuja kutoa habari za Musa na kina Yesu wote na Isa.
Naa kore ilo kiparet iloji Muhammad keewuo aliki iltung'anak yani lelo kiparet apa lekwe.
Aye.
Yeye anaamini Mungu mmoja
Nkai nabo eamini eomon ninye.
Wakakoka leo, lama mara kamu.
Anasema Mungu ni mmoja tu, hakuna Mungu ya pili.
na anaamini huyo Mungu hana mtoto, hajazaa,
Na iamini miai ajo meeta nkerai eiteicho
na akipata kwa vitabu vya Mungu ataamini.
kiringati manda kitabu nyeti kora yedi wakhalakatabe yani arumeisata kiringalakisheko.
Arun mesida.
Anasema atakubali.
Mfungulie Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne.
Aya Quran derkinta manda usida furkinda ada some dagno.
Sema yeye Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Muhammad anaambiwa aambie watu Mungu ni mmoja.
Muhammad ama wakami daya yani wakabokal dayon weni nyanyedishe
Maliza.
Mwenyezi Mungu tu
wakabokal dayon
ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote
Huyo Mungu peke yake ndio anafaa kukusudiwa na viumbe vyake vyote
wakakal dayon yani ido ninyabe ubabilo nyaina bage naga ngai
kwa kumwabudu
kwa kumwabudu na kumuomba.
na kumwomba na kumtegemea.
sakiye yani ninye tegemea na ninye yomon na ninye tegemea dondoku paki
Maisa,
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
huyo Mungu hana mtoto, hajazaa wala hajazaliwa.
male deline au madeline yani wala usiyo mele
Hiyo ni maneno ya kitabu ya Mungu ya Qur'ani, anaamini.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
wahakal daila toro yokoti wahakal daila mahabo nama dandoki yeyote na nyugore eide ini neide isho nama dandoki yeyote na nyugore itoki tongop
Hiyo ni maneno ya Qur'ani, anaamini.
wade kayedu Quran akubasa
Mpe.
kejo anasema ndio nakubali.
Ndio. Sasa kama yeye anaamini Mungu mmoja hana mtoto, anaamini Muhammad mtume wa Mungu,
Aya amada ni amini ngayajo nada ngara ina mada mene yani amini Muhammad ajal baret lene
Ami.
anasema naamini.
anaamini Mungu ni moja na Muhammad ni mtume, mbona asiwe Muislamu na imani yake ni sawa na Waislamu?
Aye kiringa derka disagawe amindo ida atsilami ayan salam loran ndaraha
Kita baraka ya mahel bu ba.
ya
Kita baraka yuna mahel ba.
Anasema nini?
anasema ngamia amekula, akijui kama ngamia amekula, kama moto amekula. Hiyo ndio sasa mahali nimepotelea, kwa sababu nimepotesha kitabu yangu.
Lakini leo amepata kitabu ya Mungu.
Uluma maheli, uluma maheli.
Anasema bado hajapata hiyo kitabu.
Hiyo kitabu ni kitabu gani hiyo?
Aye walle yauna kijira.
Quran.
Leo amepata.
Monday second.
Yauna kijira tolla.
Anasema saa hii yani tuko kutafuta.
Na leo tuko na Qur'ani hapo. Hiyo Qur'ani naamini kama ni kitabu ya Mungu.
Haya Quran kachomanda haga kijirta. Ma mindomanda kachokana haga kijirta.
Darka kora de so hellan.
Anasema tutakuja tu kumpata inshallah.
Hiyo kitabu yake ilipotea ikakuliwa na mangamia ni gani?
Aya kitabu abiye yani babeta biya gal yumako.
Aki gora for leirde.
Inaitwa nini?
Anasema ni ile nimetoroka kwetu nikaenda naye fora ya ngamia.
Inaitwa nini?
Maga eskola ara da ya ga dabe.
Anasema jina yake sasa amekuwa amesahawika kwa sababu ni kitu ya zamani.
Hajui jina yake.
Ajui.
Mwambie kitabu za Mungu hapo iko juu ya meza. Anaamini hizo vitabu viko juu ya meza.
Aya kitabu kachoko nimesasa tisula manda minde.
Gora darka isona kanaye wanna.
Anasema tutarudia sasa, tutatafuta.
Mwambie kitabu iko. Kitabu iko, mwambie.
Kitabu ajirangon oliba mababi.
Aye. Anasema nini?
Anasema ndio.
Anasema mwambie kusilimu ni maneno mawili.
Kiringa salam tedebas ayat lama tiringa salam darkino hati.
Mwambie Uislamu
Bado tu mimi niko hivyo hivyo.
Paa iyie nimikiyie
Kwa hivyo hao ndio utafuti mimi basi.
Nitum ake iltung'anak otiu enaa kawaida.
Unapata tu watu moja moja kama mimi.
Neeku ina toki nanu naitoki.
Sasa hiyo ndio kitu nakataza sisi. Wewe utafuti sisi.
Kake etii kumok olkereti la zamani.
Ya.
Etii kumok olkereti la zamani.
Bado hatujawacha yani hiyo kimila yetu ile ya zamani.
Sasa
Kore na
Anataka kuwa Muislamu.
hebu mpatie maiki. Dada yangu,
Ndugu yangu
habari ya nyumbani?
Mzuri eh?
Unajua Kiswahili?
Mimi najua.
Sawa sawa. Umeamua kuwa Muislamu?
Nimeamua.
Safi. Kuwa Muislamu mama yangu ni kutamka maneno mangapi?
Ile wewe napendelea.
Nasema wewe utarudia maneno nyuma yangu. Kurudia maneno mangapi? Mawili, sawa?
Ndio.
Haya, sema bismi
Bismi
lahi rahman
man
rahim ash hadu an la ilaha illa Allah wa
hel H A D An la ilaha illa la la
ashhadu anna Muhammad
adlu anna ma
Muhammad
Muhammad
Rasulu
Rasulu lani.
Lahi. Haya, tunarudia haya maneno kwa Kiswahili, sawa?
Saye.
Sema nakiri kwa moyo.
Eh? Hebu rudia nisikie mzuri eh?
Nakiri. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mungu ni mmoja ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa.
Akili kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mungu ni mmoja ambaye hakuzaa kulala kuzaliwa
Na nakiri kwa moyo
kwa moyo ndio kwa ulimi ya kwamba
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Isa ni mtume wa Mungu.
Muhammad ni mtume ya Mungu na Isa ni mtume ya Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ushakuwa Muislamu dadangu. Waislamu takbir.
takbir, Allahu akbar.
Aya, kuna mwalimu anasema anataka kukupatia jina zuri la Kiislamu, alafu pia vile vile tukufundishe namna utakavyomwabudu Mungu, sawa?
Saye.
Haya, mwalimu mpatie jina. Mama, ulikuwa unaitwa nani pale mwanzo? Jina lako?
Jina langu naitwa Maria.
Maria. Haya. Mama yetu alikuwa anaitwa Maria. Asante sana.
Keji naa ntomononi tekwe Maria, oh Maria, sahi Maria au mbele.
Alikuwa anaitwa Maria.
Kejo tekwe keji nkarna enye naa Maria.
Sasa katika Uislamu mama,
Ore naa taata ntomononi taata etaa silami,
yako majina mazuri mazuri ya Kiislamu.
keetae nkarn supati e Islam.
Kwa hiyo mama tunampatia jina hilo Maria, Maria ulikuwa unaitwa mama,
Keji naa apa Maria, ina Maria taa nijo Maria keji ninye.
tunakupa jina safi
Ikincho iyie enkarna supat
ambalo utaitwa Mariamu.
naji ake aitoki Mariamu.
Hilo jina Maria mama
Ore naa ina arna Maria,
tunalichukua
ekiya ninye
tunawarudishia wenyewe.
nikirrinyoki loopeny.
Wewe utaitwa jina nzuri kabisa Mariamu.
Ikiji naa iyie enkarna supat kabisa Mariamu.
Mariamu alikuwa ni mama wa Isa au Yesu au Jezu au Bebeto au Jezu.
Kore naa Nkarna naa ya Marian naa nkarna eng'oto Yesu ninye naaji Marian na Mariamu.
Kwa hivyo mama yake alikuwa anaitwa Mariamu.
Keji taa apa ng'otonye naa Mariamu.
Kwa hivyo kuanzia leo mama utaitwa Mariam.
Ore naa kuanzia naparri kiji Mariam.
Sawa sawa mama.
Ining'ito mama?
Sawa ye.
Kwa hivyo namuomba Yahya kidogo uje umpe nasaha kidogo mama yetu aliyesilimu ili ajue kwamba Uislamu uko namna gani. Dakika 5 tu au dakika 10, Sheikh wangu Yahya.
Aya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama, karibu katika Uislamu, sawa eh? Alafu naomba msomaji pale juu ya meza Abubakari, tafuta pale basi.
Asante.
Mama, Uislamu ndio dini umefuata, hiyo dini umefuata ndio dini manabii wote walikuwa ndani, sawa eh?
Sawa ye.
Karibu sana na umeingia katika dini nzuri.
Kore naa ina arna nifata naa nkarna nae naifata ba na ana dini na ya Waislam ninye naa taa itijing'a.
Na hiyo dini umeingia ndani mama,
Naa kore ina naa dini nitijing'a atua
inaweka watu wote wanakuwa ndugu moja,
keyau iltung'anak pookin neitaa olalashe obo.
kama alivyosema Mungu
Kore taata nitejo naa Nkai,
katika Qur'ani
ore naa te Quran,
sura ya 49.
Kuneemesha neema ndogo ndogo.
Twende baba,
49:10 inasema hivi, na Waislamu wote
soma. Waislamu wote wa kike na kiume wote wanakuwa ndugu.
ni ndugu.
Kwa hiyo dada yetu leo umekuwa dada yetu leo.
yaani kore taa ine wueji kejo kore salam pooki, yaani intomonok olewa naa lalashe obo ninche.
Na ya pili hivyo, na umekuwa Muislamu,
Nare itaa salami,
Mungu amekusamea madhambi yako yote.
kore Nkai taa ikitapalika ntorrok inonok yote shaake niasita.
Umebaki kama mtoto aliyezaliwa leo.
Itutuwenyi taa taata nkerai natiu ake ena kewarie ena parkiji.
Sikiza Mungu anasema nini, sura ya 9 aya.
27 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Ndiyo baba kabisa.
Kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu atawasamehe awatakao katika wale makafiri maadamu watasilimu watubie.
Watafanya nini? Naku mpe maiki mama, madamu wewe umesilimu, Mungu anasema amekusamea madhambi yako yote, sawa eh?
Anayo
Sawa ye.
Kwa hiyo karibu katika Uislamu.
Anasema asante sana kwa jina Mwenyezi Mungu.
Amu kore paimunye ele kirer.
Ya.
Kore paimunye ele kirer.
Sasa vile nimekuja sasa kupitia hapa kichorochoro hii
Ninye natetekua.
ndio amenileta hapa
Matoki apake nanu lalashera lainei kulo taata latukurdutua.
nione hata mimi mandugu zangu wale sasa nimekutana naye hapa.
Naa kajo nanu ashe oleng
Nasema asante sana
kwa sababu kaipoteari oleng
sababu nilipotea sana.
naa kalotu ajing wueji nitii.
Sasa nitaingia mahali muko,
Kara apake nanu masikini
hata kama mimi maskini
mikistarau.
usinidharau.
Nara apake nanu ne Merille apake musana.
Na mimi ni mtu wa Merille tangu zamani,
Lakini kore taata tenaa kitashoto mayiolo iltung'anak le Merille, lakini kayiolo ake pooki ajo nena kop apakara.
na watu wa Merille saa hii.
Duniani maisha ya kesho utakaa starehe, sawa eh mama?
Ye.
Hivyo umeamua na roho moja, usirudi nyuma kabisa, sawa? Tutakutafutia nguo nzuri uvae na umuombe Mungu katika Uislamu, dini ya manabii. Karibu sana, sawa mama? Njoo huku, njoo huku.
Asante ye.
Hebu mwekee hapa kiti mama. Weka hapa kiti mama. Baada ya kusilimu, na mji kama huu umekufa, mji ambaye kwamba Uislamu kutangazwa hujatangazwa. Watu wengi Waislamu wamelala kila pahali unapoona watu kama hawa, mtu ameacha mila yake mbaya akafuata Uislamu kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Watu wangapi wanakaa mjini, mji umejaa watu wanakaa tauni na kukaa starehe, lakini watu kama hawa, hebu angalia, mama alikuwa anafuata mila mbaya, sheria mbaya, lakini leo ameupokea Uislamu na yeye anatoa ushuhuda ambayo kwamba unatisha. Hii ndiyo kazi ambayo kwamba Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifanya mbaya kiasi ya kuwa anadharauliwa.
Haya,
Leo tunakaa hapa tunahubiri, tuna watoto ndio wana Shuhada ambao kwamba waliutetea Uislamu. Ndio jukumu ambayo kwamba kila mgongo wa Muislamu uko juu yake, hii dhima na kutangaza kilma, kila Muislamu anafaa kutangaza. Hao tunafaa tunawahurumia na kulia na kuwahurumia, kwa kuwa leo mtu anakufa katika mila mbaya, katika sheria mbaya, hivyo wanatembea, wengine wanatembea hata hawajijui, wanakufa katika hii mila kama hii. Kesho akhira unakwenda kuulizwa wewe ambaye kwamba ulikuja katika mji wa Merille ukafanya biashara. Mungu atunusuru sote inshallah.
Tampukupuku.
Watu wote walikuwa Waislamu, wazungu
Kore iltung'anak pookin naa silamu apake.
wamekuja na mila
Eetuo naa olkerreti,
mbaya kabisa.
neponu olkerreti torrono.
Wanawake hawafuniki kichwa,
Kore ng'ole yiok naa meen nkueshi
unakunwa pombe,
nemat naisho.
unakuwa kama mnyama.
Allahu akbar.
Hii ndo kazi Waislamu, ndo kazi ya manabii, kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu mmoja. Haiwezekani binadamu wao wanasema Mungu ana mtoto au mtoto wa Mungu yuko tumboni, Waislamu. Kwa hiyo sasa hivi anatakiwa kusilimu ndugu yetu ili tuendeleze na mada na
Mpatie ndugu yetu, mpatie tumsilimishe haraka.
Haya.
Ndugu yangu,
Aya yieu enchoo.
unataka kuwa Muislamu? Saa hii sema bismi
Bismi
lahi rahmani rahim, ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulu lahi.
Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna oleng Rasulu lahi.
Sema nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, na nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakubali kwa moyo natamka kwa ulimi ya kwamba hana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu. Nakubali kwa moyo, tamka kwa ulimi Mwenyezi Mungu.
Ushakuwa Muislamu, umekuwa Muislamu sasa hivi umekuwa Muislamu. Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Sasa unapewa jina ya Kiislamu. Sheikh Hussein anakupatia jina, mchagulie jina nzuri tu.
Aya, itum naa nkarna salam ikincho naa Sheikh nkarna.
naam. Jamani, ndugu zangu Waislamu, hii ndio kazi waliofikisha manabii. Manabii wote waliweza kutoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kutangaza jina la Mwenyezi Mungu.
Aya, nyele naa lkasi lolkipaareta, kore naa lkipaareta naa koponu aitangas rerei lenkai, nyele lkasi olkipaareta. Huyu ndugu yetu
Na laiti kwamba kama tungebakia manyumbani,
Kore naa taata naa
tungebakia majumbani,
kore duo tenaa ikitabakita nkang'itie eitu kiponu,
basi watu wasingepata maneno ya Mungu.
anata naa duo motum iltung'anak rerei lenkai.
Lakini tumeamua kutoka
Naa kore naa amu kiamuaite naa aipung'u toonkang'itie,
ili watu kuwafahamisha Mungu mmoja peke yake
poponu naa iltung'anak ayiolou Nkai nabo.
ndio anayestahili kuabudiwa
Naa ninye eyiare poomoni,
na ndio anayestahili kuombwa,
naa ninye eyiare pee eomoni, ninye ake eyiare poomoni.
sio mtu wala sio mzimu
Mara oltung'ani, anaa mara sii naa nkae toki,
wala sio kaburi
anaa mara sii nkureren, anaa mara nkiteng',
wala sio ng'ombe wala sio mnyama,
anaa mara nkae ng'ues.
lakini Mwenyezi Mungu mmoja tu ndio anastahili kuombwa.
Nkai nabo ake eyiare poomoni.
Sasa ndugu yangu,
Ore naa lalashe lai
baba yangu,
anaa papa lai,
zamani ulikuwa unaitwa jina gani?
kejuaa apa nkarna ino nikimboitieki? Aya, tilimu, kejuaa nkarna ino nikimboitieki?
Lenkoitoi Harugura Nailot.
Lenkoitoi Harugura Nailo Lenailot.
Sisi katika Uislamu
Kore naa taata tembata Silami,
kuna majina mazuri kabisa.
keetae nkarn supati oleng.
Kuna Huseni, kuna Yahya, kuna Abubakar, kuna Musa.
Keetae Hussein, neetae Yahya, neetae Abubakar, neetae Musa,
Majina mazuri mazuri baba. Kuna Ibrahim,
keetae aitoki Ibrahim,
kuna Yahya,
Naata ina naji Yaya.
Ulikuwa unapenda jina gani mzee wangu?
Arna yieu taa nena arn pooki naa pooki taata.
Mimi nataka jina naitwa Habib Mohamed.
Muhammad. Anataka jina?
Habib Mohamed.
Abdi Muhammad. Abdi Muhammad.
Abdi Muhammad.
Abdi Muhammad.
Takbir!
Allahu Akbar.
Abdi mja, Muhammad mja mzuri kabisa. Allahu Akbar. Mzee wetu karibu sana.
Karibu.
Karibu sana mzee wetu.
Abdi Muhammad.
Haya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar walillahi
La ilaha illa Allah. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Walillahil hamd.
Alhamdu.
Mashaallah, mashaallah.
Mzee Abdi Muhammad na mama yetu Mariam,
Maryam, tayyib.
tunawakaribisha sana katika dini ya Mungu ambao kwamba ni Uislamu.
Haya, kekaribisha taata ntai Marian
Abdi Muhammad,
Abdi Muhammad. Bas kekaribisha naa taata ntai, karibuni.
asanteni sana kwa kukubali Uislamu,
Achetina oleng inkubali nkarna salam.
kwani ndiyo mafanikio ya kupata maisha mazuri siku ya mwisho,
Ninye naa taata nkoitoi naa emusho nitum kabisa oltung'ani.
kwani mmemkubali Mungu na kufuata dini yake,
Ore nkubali Nkai nintoki arubare aitoki naa dini enye.
kama vile Mungu anavyosema katika kitabu cha Qur'ani,
Anaa peejo Nkai tenkitabu e Quran.
ambayo kwamba inasema katika Suratul Imran, sura ni ya 3
Ore naa tenkop ina sura taata ipuni taata najo rerei lenkai
aya ni ya 19.
ina naa 19.
Naam.
Inasemaje msomaji?
Sura ya 3 aya 19 inasema hivi:
Kejo olmalimui.
Ehe,
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
ndiyo.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mungu anasema katika Qur'ani
Kejo Nkai kutoka Quran,
bila wasiwasi wowote
kore meetae wasiwasi yani pooki,
ya kwamba
kore
dini ya haki,
nkarna kore yani dini na ekweli na dede
dini ya ukweli mbele zake Mungu
yani tengua Nkai
ni Uislamu.
na salam.
Kwa hiyo mshakubali dini ya Uislamu,
Na kwa hivyo nkubali dini ya salam
na ndiyo mafanikio yetu sisi wanadamu.
na ina nkishui ang yiok nkera oltung'anak.
Asanteni sana Ustadh Yahya, kidogo wapatie mawili matatu dada yetu ambaye amebadilisha jina anaitwa Mariam, na vile vile mzee wetu Abdi Muhammad ambaye kwamba amejiunga na Uislamu.
Haya, ore naa ina Marian oitoki Abdi Muhammad naa etaa salami, karibu naa kabisa.
Waislamu takbir!
Islam takbir, Allahu akbar.
Haya, mzee wetu amepata kanzu safi kabisa.
Etung'o naa olpayian lang taata kansa supat
Kwa sababu ndiyo mavazi ya manabii
naanya ina naa nkishopo naa elkipaareta.
ambayo ndiyo mavazi matakatifu ya Mungu.
Nye ina naa nafasi naa Enkai.
Mzee amebadilika, amekuwa Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir! Takbir! Ndio dini ya Uislamu huyo.
Huo ndio Uislamu sasa. Kofia ndiyo hii mzee. Shika mzee kofia hii.
Takbir!
Allahu Akbar.
Wa akbar, Allahu akbar.
Akbar,